Ndio maana mimi nasema watu wananisema eti wewe ulikuwa unawaombea wenzako mabaya. Inawezekana labda nilikuwa ninasema, labda nilikuwa kijana sana, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, akili zinakuwa, unabadilika, unakuwa na busara. Unajua kadri unavyozidi kukua ndio unakuwa na hekima, unakuwa na busara na unakuwa na utu. Unajua kitu kingine, ujana sio mchezo mzee. Ujana ni maji ya moto kama nyinyi, ni hatari sana. Lakini kadri unavyozidi kukua na akili inakuwa na akili inakuwa, unajitambua zaidi. Unajitambua. Musiba ule uliokuwa unamjua miaka 7 iliyopita sio Musiba huyu. Hata ukiniangalia sura imebadilika kabisa. Yaani unajiona kabisa sasa unaenda kuwa mtu mzima, wakati ule ulikuwa kijana, unakimbia sana. Sasa hivi huwezi kukimbia sana. Kwa hiyo Afrika tuna tatizo la visasi. Na sijui tutaacha lini visasi. Visasi sio vizuri. Visasi vinasababisha pia nchi haiendi mbele, inarudi nyuma tu. Sasa msipende kuweka kitu rohoni, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu nchi ni yetu sote. Mtu akikosea, kasirika hapo hapo, malizane tu, msameheane, maisha yanaendelea. Lakini kuna Waafrika wengine anaweka visa, hataki kuona unaenda huku unatoboa, unaenda huku unatoboa, unaenda huku, hataki. Utadhani hataishi milele au hatakufa. Ukiangalia historia ya Mobutu Sese Seko alivyokuwa anaishi kwa starehe Congo DRC na namna alivyofariki, kama binadamu lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Ukiangalia kina Pinochet wale wa Chile, kina Idi Amin, lazima ujifunze kwamba maisha ni hadithi tu, tunapita duniani hapa, sisi ni wapitaji tu. Kwa nini umuumize mwenzako? Kwa hiyo inawezekana mimi niliwakera watu sana kipindi kile nikiwa kijana mdogo. Naomba wanisamehe. Kama niliwahi kuwakera watu, basi naomba msamaha. Mimi ni binadamu na tunakuwa. Kadri unavyokuwa na unabadilika. Lakini mimi ni mtu ambaye nina huruma sana, na nina upendo sana, na nina utu sana. Hasa napokuta mwenzangu hana afu mimi ninacho, huwa nasikitika sana. Unatembelea kwenye gari, unakutana na mtu anatembea kwa miguu, miguu imechakaa, au mtoto anatoka makamasi. Alafu wewe uko kwenye gari au mtoto wako yuko kwenye gari, huwa anaumia sana. Ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia maskini wote ningeweza, lakini sina. Na sisi watu wema huwa tunapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba wanisamehe kama kuna watu niliwakosea.